Kilomita 30, 20, 40, 50, halafu piga utazame mandhari ya chini, anga la ardhi yetu mpaka futi 40,000, 45,000. Tazama madege yalikuwa juu yanaruka, na kila ndege kapewa altitude yake, umbali gani wa juu tembea, ili isije kagongana na ndege nyingi. Zinapangwa kwa mpangilio. Leo kama utafungua flight radar katika, kuna program katika simu zetu flight radar, ukifungua ukatizama ndege aliyopanda mwanao, aliyopanda ndugu yako, sasa hivi iko njiani, EY 681 imeruka sasa hivi, imetoka Dar es Salaam inakwenda zake Abu Dhabi, na kwenda njiani. After 1 hour utaizame, utaiona ndege na mstari wake kutoka Dar es Salaam inaelekea Abu Dhabi, imeshakata saa au saa na nusu au masaa mawili. Sasa hivi kwa juu ya anga nini inawacha sehemu ya Kenya, coast ya Kenya, inaingia katika sehemu ya nini ya Somalia.
وسلم تسليما كثيرا، وبعد، إخواني في.
Baada ya masaa mawili na nusu matatu, utaona inamaliza eneo la Afrika hiyo, inakata sehemu za Djibouti, inaingia katika Red Sea, halafu inaingia sehemu za Yemen. Baada ya masaa 4 utaona hiyo karibu ishaingia katika anga la Yemen, hapo ishaingia katika anga la Omani, hapo inaingia katika anga la Abu Dhabi. Baada ya masaa 5 dakika 10 hiyo ndege inatua. Kila sekunde wewe ukifungua katika ndani yako utaiona, utajua iko wapi ndege juu na futi gani, altitude ngapi. Basi hiyo flight radar hiyo, kama utafungua sehemu za Europe, malaki maelfu kwa maelfu ya madege yanaruka na wakati wote, na kila moja katika height yake, urefu wake juu, hazigongani. Hii binadamu hapo akili aweze kupanga, kwa sababu ili isitokezee milipuko kila siku na ndege kugongana. Umesikia ndege rahisi kugongana, labda inafeli engine au sio? Lakini kugongana ndege si, kwa sababu kila mmoja anapewa nini, njia yake ya kupita. Huyu binadamu, fama balu Allah subhanahu wa ta'ala, sayari zote hizo zinakwenda juu, kila mmoja anakwenda kwa njia yake. Leo binadamu hodari leo anaweza kufanya hesabu akatizama kwa mateleskopi yake, na tumesema siku za nyuma, hizi sayari, kuna baadhi ya sayari huonekana kwa jinsi njia yake ni orbit yake iko mbali na njia za Mwenyezi Mungu zote zinafanya katika sayari hizi za duara. Heli tumesema comet, aina ya heli hii, comet heli hii baada ya miaka 75 inaonekana katika, kwa sababu ile njia yake sehemu ya orbit yake moja karibu na dunia, sehemu ndogo, alafu inabakia huko mbali inazunguka, alafu inapita karibu na dunia tena miaka 75, jinsi ya ukubwa wa njia yake, na iko na ina mkia mudhannab wanaita hizi comet hizi, na ikipita siku mara ya mwisho kabla miaka 30 hivi au 20 na ngapi, wanasema itaonekana, lakini wakati dunia inapozunguka hii dunia yetu, wanaokuwa katika sehemu za Australia na New Zealand wanaweza kuiona hiyo inapita. Na wakenda maprofesa kubwa kubwa, watu wachunguzi wa kila aina, wakakaa sehemu za juu za majabali kule na zana zao siku mbili kabla, wakafunga funga mateleskopi yao. Mara hiyo inapita kitu kinawaka moto kama na mwangaza na nyuma imefanya mkia, hiyo heli inapita. Unaona katika TV live sisi watu wanangojea baada ya sekunde ngapi itaonekana, baada ya kwanza dakika, mara hiyo inapita. Binadamu kapata akili ya kuweza kujua baada ya miaka 75 au 76 inapita kitu kama hiki na kuweza kufanya hesabu. Mwenyezi Mungu hikma yake, na hii moja katika dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu anakipangia kwa mpangilio wa hikma kubwa, ilmu kubwa, uwezo mkubwa, fadhili kubwa, rehema kubwa. Subhanallah.